Swala raka mbili za sunna. Je, swala ya fardhi? Swala ya fardhi itakuwa ni aula zaidi, kwamba mtu aikose swala ya maghrib, basi hasara yake ni kubwa sana. Na ndio masahaba ridwanullahi alaihim walivyojua thamani na umuhimu wa ibada ya swala. Ikiwa mtu akiikosa swala kwa sababu ya jambo fulani, basi lile jambo saa nyingine huitwa sadaka. Sayyidina Umar radhiallahu anhu wa ardhahu ameikosa salatul asri kwa sababu alikuwa katika bustani yake akishughulisha, alipokuja akakuta watu tayari wametekeleza ibada ya asri, basi akasema hii ndio ilikuwa inanishughulisha, akaitoa sadaka. Akaona hii yote sitaki kuendelea kunichelewesha katika ibada ya sala. Kwa hiyo ni muhimu ibada ya sala, kwa sababu alijua umuhimu wa ibada ya sala. Mtu akikosa ibada ya sala hupewa taazia na akapewa kama msiba, amepewa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba wao walijua thamani ya ibada ya swala, kwa sababu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatwambia kwamba kitu cha kwanza mtu atachohesabiwa nacho ni swala. Kwa hiyo ni kama kitu cha kwanza nitachohesabiwa nacho, nitachokaguliwa nacho, lazima nikiangalie kwa umuhimu zaidi. Na ndio maana masahaba walijua hilo, walikuwa wao hakuna jambo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa wake zake, anafanya kazi za nyumbani, lakini akisikia muadhini pameadhiniwa, atoka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Sayyidina Aisha, kana kwamba mimi naye hatujuani, simjui au yeye hanijui, atoka haraka akimbilia katika ibada ya sala. Kazi zake zote anazifunga, kazi zake zote anaziacha. Lakini sisi tunasikia muadhini anaadhini, wewe ndio kwanza unauza. Muadhini unasikia, wewe ndio kwanza unanunua, ona nitaswali baadaye. Ona ibada ya swala ni kitu ambacho tunachukua ni mazoea, kwamba tunafanya ni kitu ambacho ni mazoea, lakini ni ibada muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu maisha yake ni muhimu ya swala. Na swala ndio jambo ambalo mtu humpunguzia madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale unapoenda kutawadha, kwamba kule kuosha kwako uso basi ni madhambi yanakuputika, unapoosha mikono madhambi yanapukutika, unapoosha kichwa, miguu kadhalika. Hadithi iliyopokelewa na Abi Uthman asema nilikuwa siku moja, kuntu ma Salman al-Farisi, walikuwa yeye na Salman al-Farisi walikuwa tahta shajara, chini ya mti wamekaa. Mara akamwona Sayyidina Salman al-Farisi ameushika mti, asema fa akhadha ghusnan minha yabisan yahuzu, akawa akitikisha ule mti ambao ulikuwa mkavu, majani ya mti yakawa yanapukutika. Wakati majani yalipokuwa yanapukutika, Salman akamwambia Uthman, basi huniulizi ya Aba Uthman, ewe Aba Uthman. Akamwambia ala tasaluni, huniulizi kwa nini nafanya hivi? Lima afalu hadha, kwa nini nafanya hivi? Naona natikisha mti. Akamwambia yule Salman nani Aba Uthman akasema, qultu, nikamwambia walima tafaluhu, kwa nini wafanya hivyo? Nipe. Akamwambia hakadha faala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu ma'ahu tahta shajara. Asema kama hivi alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa na yeye siku moja tahta shajara, tumeketi chini ya mti. Salman al-Farisi ameketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akamwona Mtume ameshika mti mkavu anautikisa, majani yanapukutika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Salman al-Farisi, ya Salman, huniulizi kwa nini nafanya hivi? Salman naye akamuuliza, lima tafalu ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivyo ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa hikma, akamfundisha ile hikma aliyokuwa akifanya, akamwambia innal muslima, hakika ya Muislamu, idha tawadda, anapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya uzuri udhu wake wa kutawadha, basi asema hupukutika yale makosa yake kama yanavyopukutika majani ya huu mti. Anasema tahattat khatayahu, yanapukutika makosa yake kama vile yanapukutika majani ya huu mti. Kwa hiyo pale ukienda wewe ukatawadha vizuri, ukafanya ukaswali, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma salla, kisha akaswali salawatu khamsi, zile swala tano, swala ya subhi, swala ya dhuhuri, swala ya asri, swala ya magharibi kwa wakati wake, basi hupukutika madhambi yake kama vile majani ya mti mkavu.
Fadhila na faida ambayo tunaipata mwanadamu kuja katika swala. Kwa hiyo unapokuja katika swala uwe na imani kwamba ninaenda kufanya ibada, ukiweke nia kwamba hii kwanza natekeleza ibada, Mwenyezi Mungu amenipa amri kwamba waaqimu swala wa atu zaka, kwamba ibada tuamrishe hivi, tusimamishe swala na tutoe zaka. Pia niweke nia kwamba natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Yatosha kwamba Mwenyezi Mungu amenipa amri mimi nifanye ibada ya swala, hata kama asiniahidi Mwenyezi Mungu hana hanipi pepo wala hakulipi chochote, lakini kule kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu yatosha kuwa ni fahari kwako. Hata wewe licha Mwenyezi Mungu kuna mengi ametuahidi ikiwa tutatekeleza maamrisho yake ambao ni manufaa ya kwetu sisi, si kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshasema lau watu wote wa duniani tutamwasi Mwenyezi Mungu hatutomdhuru kwa chochote, na tukimwabudu watu wote wa duniani tumwabudu ukweli wa kumwabudu, hatuna tutakapomnufaisha Mwenyezi Mungu isipokuwa ni sisi wenyewe. Man amila salihan falinafsihi, kwamba nikifanya mazuri yote yanarudi katika nafsi yangu, na nikifanya maovu basi naangamiza nafsi yangu, hakuna isipokuwa mimi mwenyewe najiangamiza. Kwa hiyo haya yote unayofanya ni kutekeleza amri Mwenyezi Mungu, ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba haya yote Mwenyezi Mungu hakutuumba isipokuwa tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo tu lenye ndugu Waislamu, naikumbusha na mimi najikumbusha nafsi yangu kwamba leo ni siku yetu ya Jumatano. Mara nyingi siku ya Jumatano huwa na ndugu zetu wa tablighi, na sisi wenyewe siku nyingine tunakumbushana. Kwa hiyo nimeonelea na mimi nitumie nafasi hii kujikumbusha nafsi yangu pia na kuwakumbusha ndugu zangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina.